Nakwambia wewe leo ambaye uko pamoja na mimi, nasema na wewe kama Paulo alivyosema na Timotheo kwamba vumilia mabaya pamoja nami. Hakuna mtumishi atakayesimama katika kweli ya Mungu atende halafu apewe heko 100 kwa 100. Hayupo. Na kama yupo basi yuko nje ya mstari. Haleluya. Kama yupo yuko nje ya mstari. Kila mtumishi atakayesimama kwa Kristo Yesu lazima akutane na shida, lazima akutane na changamoto, na hizo changamoto ndizo zitakazomfanya yeye kama yeye kupata ufalme au uzima wa milele.
Amen. Yesu.
Pale chini amesema Paulo kwamba ninakwenda kupata taji, lakini sio mimi peke yangu, na wale wote watakaofanya nini? Watakao. Hebu msomaji soma pale. Samahani. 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 Timotheo wa pili.
Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Achia hapo. Nimevipiga vita vizuri. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Mambo mangapi? Amevipiga vita vizuri. Hakwenda nje ya mstari. Mwendo wake haukuonekana katika mataifa au katika jamii, unashangaza. Ulimbariki kila mmoja. Lakini imani, misingi ya imani hakuivuruga wala kuichafua. Na anasema kule mbele nimewekewa taji. Hautapata taji kama hutasimama katika kweli ya Mungu.
Amina.
Hautapata taji kama hutakwenda sambamba na Kristo Yesu.
Amen.
Kubali kulala pabaya, kubali kula visivyofurahisha katika roho, lakini Yesu anajua. Uweze kukosa vya dunia, lakini ya mbinguni viwe mali yako, ni halali na ni vyema kabisa. Si vizuri kupata vya duniani ukose vya mbinguni. Na kuasa, simama pamoja na Kristo, nafanya kazi kwa uaminifu mbele za Mungu. Usimwangalie mwanadamu. Usitumaini kwamba mwanadamu atakuwezesha kwa jambo lolote lile mwanzo mwisho. Anaweza kukuwezesha lakini akafika mahali akachoka. Lakini Mungu hatachoka. Pale utakapokuwa umeshindwa, ukigeuka ukimwambia yeye yupo tayari kutenda. Kama yupo ambaye hayupo sambamba na Mungu, yuko mbali na Mungu, anahitaji kuchukua hatua ya kuwa mvumilivu mbele za Mungu, karibu. Muda ni huu wa kufanya marekebisho na matengenezo. Muda ni huu wa kutengeneza njia zako. Yusufu hakuenda mbali. Yusufu hakuvuka nje ya mstari. Ndiyo maana Mungu alimpigania. Ndiyo maana Mungu alimtetea. Ndiyo maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na wewe leo ukifanya maamuzi, Mungu anaweza kukupigania. Mungu hayuko mbali na wewe. Na kama hayupo basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba sisi sote Yesu akija leo hii tunaondoka kwenda katika ufalme wake na tukaishi milele na kwa amani na salama. Bwana akubariki.
Amen. Amina. Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa neno hili. Baraka na utukufu ni kwako. Asante kwa wana wako wa kike na wa kiume ambao tumeushiriki ibada hii ya asubuhi. Tujalie amani na uzima tele mioyoni mwetu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen.